أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، بطاعته بامتثال الأوامر واجتناب النواهي. وأوصيكم ثانيا بالاعتماد على الله عز وجل في شأن الأرزاق اعتمادا كليا. قال الله سبحانه وتعالى: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Nimeanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah ndiye kaongoka, na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ninavyoshahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Rehma na amani za Allah zimwendee yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, nikianza kujihusia na kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumuokope sawasawa Allah, ukweli wa kumuokopa katika kufata amri zake na kuacha makatazo yake jalla jalalu, ndio tutafaulu katika maisha ya dunia na baada ya kutoka kwenye maisha haya ya dunia. Jambo la pili, na kuhusieni na mimi nikijihusia, tuwe wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea kwenye mambo ya kutafuta riziki. Kwenye mambo ya kutafuta riziki, ndugu zangu Waislamu, tumuweke Mola wetu mbele na tujalie kwamba riziki zetu ambazo tunazozipata hazitujii isipokuwa kwa Mola wetu kutufungulia. Riziki zetu ziko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio akili zetu wala mipango yetu mirefu wala ujanja wetu wala umaarufu tunao, bali riziki ambazo tunazopata ni kuwezeshwa na kujaliwa na kufunguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dhariyat kwenye aya 22, Mwenyezi Mungu anasema wa fis samai rizqukum wama tuadun, na huko mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kuna maamuzi ya riziki zenu na yale yote mnayoahidiwa, ikiwa ni uhai, ikiwa ni kufa, maamuzi yote yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwenye aya hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameonyesha kwamba riziki zetu ziko mbinguni, wa fis samai rizqukum, huko mbinguni ndiko kuna riziki zenu. Ndugu zangu, hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelekeza kwamba riziki zetu maamuzi yake yako mbinguni. Ukiangalia kabla yake ziko aya mbili, kuanzia aya 20 na 21 katika hiyo hiyo sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mwanadamu katika aya hizo na akaitaja ardhi, akaitaja ardhi na maajabu yaliyoko kwenye ardhi hii. Kisha akamtaja mwanadamu na maumbile aliyopewa mwanadamu ya ajabu ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kudiriki uzito wa kuumbwa kwa mwanadamu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akataja riziki. Hizo aya Mwenyezi Mungu anasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Na hapa katika ardhi hii zipo alama nyingi kabisa kwa wenye yakini wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika kuumbwa kwenu nyinyi binadamu, ukiangalia composition ya jinsi ulivyoumbwa wewe mwanadamu, damu inavyotembea, mwili unavyotumika, ni dalili kubwa za kumuokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyie hamuoni, hamuoni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya. Wa fi anfusikum afala tubsirun, angalieni katika alama nyingi Mwenyezi Mungu amekuwekeeni hata katika nafsi zenu, hivi hamuoni? Kisha akaja kwenye hii aya akasema wa fis samai rizqukum, na mbinguni ndiyo kuna riziki zenu.
Katika kuambatanisha hizi aya ili ziende zinakutana, ardhi, mwanadamu, riziki, wakasema wanavioni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuambatanisha hivi vitu vyote fasi moja, ya kwamba kila riziki yoyote ambayo iko duniani, mwanadamu yoyote iko duniani, kiumbe yoyote katika ardhi hii, riziki yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yake iko wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo Mwenyezi Mungu aliyasema wazi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kiumbe yeyote anatembea kwenye ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu ndiye anajua wapi kiumbe huyu atapita na wapi kiumbe huyu ataporejea, atakuwa yuko wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza kwenye aya hizi kwamba riziki zote ziko mikononi mwake na yeye ndiye mwenye kuzipangilia. Wa fi samai rizqukum, mbinguni ndio kuna riziki zenu. Hapa Allah pia anaonyesha kuwa Allah Jalla Jalaluhu ambaye ndiye mpangiliaji wa riziki yuko juu ya mbingu saba, juu ya arsh akipanga mipango yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni, ndugu zangu. Amintum man fi samaa, Allah yuko mbinguni. Itikadi ya kuwaambia watu kwamba Allah yuko sehemu yote ni itikadi mbovu, haiko sambamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiko sambamba na yale aliyoyaacha Mtume kwa maswahaba, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni akipanga mambo yake. Mtu mmoja anataka kumwacha kijakazi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha anamuuliza Mtume, nataka kumwacha huru huyu. Mtume anamuuliza yule kijakazi, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Kijakazi akaonyesha kidole mbinguni. Mtume akasema, atiqha fa innaha mu'mina, mwache huru huyo, ni mwaminifu, hauoni anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni. Kwa hivyo anakuja mtu anawafunza watu Mwenyezi Mungu yuko sehemu yote. La wallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-arshi istawa, yuko mbinguni juu ya arshi yake amestawi, na anaipanga mipango yake yote, na hakuna kiumbe yoyote yule, hata katika giza la usiku, chini ya mchanga wa bahari, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona kiumbe huyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala maamuzi yake yamemfikia kiumbe huyo. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema fi samai rizqukum, akaunganisha neno la pili. Aliposema mbinguni kuna riziki zenu, akasema wama tuadun, pia huko mbinguni yako yale mnayoahidiwa. Wakasema wanavioni, ma tuadunahu min khairin wa shari, ni kila mnachoahidiwa kizuri au kibaya, yote yako mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qila ma tuadunahu almaut, ikasemekana mnachoahidiwa baada ya uzima, ndugu zangu, nini? Ni kufa. Anaposema Mwenyezi Mungu wa fi samai rizqukum, huko mbinguni ndio kuna riziki yenu, yani maisha ya dunia kuendelea yako mbinguni, Allah ndio anakuteremshieni. Wama tuadun, na kile mnachoahidiwa, ay almaut, na kufa kwenu, amri yake inatoka mbinguni. Na haya imekuja kwenye athar kwamba kila nafsi mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina milango miwili. Kila nafsi ina milango miwili, babun yanzilu minhu rizquhu wa babun yanzilu minhu ajalu, wala yuftahani fi anin wahid, fa idha futiha babu rizq ughliqa babu ajal, wa idha futiha babu ajal ughliqa babu rizq. Kila nafsi kwa Mwenyezi Mungu ina milango miwili huko mbinguni. Mlango wa kwanza ndiyo mlango riziki yake kuja duniani inapitia. Riziki yote utaipata itapitia mlango huyo kuja duniani. Na mlango wa pili ni mlango utateremkia kwa ajali yako. Ajali yako itapitia mlango huyo. Hutopatwa na jambo duniani ila litapita kwenye huyo mlango. Na kila ukifunguliwa mmoja katika hii milango, mwingine unafungwa. Mlango wa riziki ukiwa wazi, Maana yake uhai wako bado unaendelea, ajali yako mlango wake umefungwa, na siku mlango wa ajali utafunguliwa, mlango wa riziki unafungwa hapo hapo, na hautokuwa na chochote kile ambacho unaweza kukifanya katika dunia hii, kwa sababu mlango wako wa riziki utakuwa tayari umefungwa. Ndugu zangu Waislamu, huyu mlango wa riziki ambao Mwenyezi Mungu anatupitishia ndani yake riziki, unazo kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya kututeremshia riziki. Riziki zetu zinapita kwenye huyo mlango, ni sehemu ambapo kila alichokuandikia Mwenyezi Mungu kinakujia kupitia kwenye huyo mlango. Na hii riziki inayokuteremkia kupita katika huyo mlango ina aina mbili. Riziki ya kwanza, arrizqul mahsus, ni riziki ile ambayo unaishika mkononi, wayatamathalu fil amwal wadur walmasakin walmanakih, ni ile riziki ambayo inaonekana kwenye vitu ambavyo Mungu amekupa, mali, majumba, wake, watoto, almarakizu dunyawiya, vyeo unavyopata vya kidunia. Hiyo ni riziki ambayo unaiishi na unaimiliki mikononi mwako. Wa hadha rizqu marbutun bilhaya fayanqati'u binqita'i alhaya. Hii riziki ambayo Mwenyezi Mungu anakuletea kisha anakugusisha, unaishika mikononi mwako, hii inakwisha pale tu maisha yako yanakwisha. Pale tu maisha yako yanakwisha, hiyo riziki inakwisha, haipo tena kwako. Hata kama ilikuwa ni milki yako, jina linabadilika, warithi wanajiitia kwamba ni ya kwao, si yako tena, inakwisha pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza maisha yako. Lakini ilipokuwa duniani uliona kwamba ni mali yako, uliona kwamba ni riziki yako, pindi ulipokuwa na uzima ikaitwa ni ya kwako. Lakini unapopoteza uhai wako, hii riziki inakatika, si yako tena, inakuwa ni ya watu wengine. Na hapa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatueleza kwenye hadithi ambayo imepokea Bukhari na Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, yaqulu ibnu adama mali mali wa hal lahu min malihi illa ma akala fa afna au labisa fa abla au tasaddaqa fa amda. Maajabu, maskini mwanadamu, unamkuta anajigamba, niko na mali, mali yangu, mali yangu. Hivi mwanadamu ana mali kinyume na kile alichokula akamaliza, au amenunua mavazi akavaa yakaisha, umenunua nguo umevaa ikaisha kabisa, hiyo ndio yako. Au tasaddaqa fa amda, au amekitoa sadaka kitu fulani akawa amekiwekesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, na kisichokuwa hizi aina tatu, yeye mwanadamu ataondoka na atakiacha kwa watu wengine. Kwa hivyo mali yake ni kile alichokula kikaisha, mali yake ni ile mavazi aliyovaa yakamalizika, mali yake ni ile sadaka alimpa Mola wake akamwekesha. Hiyo ndio aina ya mali ambayo atajigamba kwayo mwanadamu kwamba ni yake, lakini kingine kisichokuwa hiyo si mali yake. Kumbe unapotaka riziki ya kweli, riziki yako hakika ni ile utaibaki nayo katika uzima na baada ya uzima. Kwa tumeona aina ya kwanza ya riziki ambayo inakwisha baada tu ya wewe kutoka duniani. Katika riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupangia. Aina ya pili ya riziki, rizqul maanawi. Arrizqul maanawi, aina ya pili ni riziki isiyohusika, ni riziki isiyogusika kwa mikono, yani ni riziki ya kimaana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalahu fil imaniyati wassalah. Hiyo riziki iko kwenye mambo ya kumwamini Allah na wema, yale mema unayoyafanya, mazuri unayofanya. Wama yadakhiruhu al-abdu min sadaqatin wa a'mali albir, na yale mema mtu anamwekesha Allah katika kutoa sadaka na matendo mazuri unayofanyia watu. Haya ndugu zangu Waislamu, ni riziki pia Allah amekujalia.
Wa hadha rizqu ghairu maqtu' wa laysa murtabitan bil haya. Hii riziki ndugu zangu haiishi na haiko kwako kwa sababu uko mzima, itaendelea mbele Allah ukiwa hai au umekufa, inaendelea. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mali mnazokusanya, watoto mnaowazaa, wake mnaooa, vitu mnavyokuwa navyo, zinatul hayati dunya, ni mapambo ya hayo maisha yenu ya miaka 20, 30, 40, 50 duniani basi. Walbaqiyatu salihat, lakini yanayobaki kwa mja ni yale mema unayoyatenda. Khairun inda rabbika thawaba, hayo ndiyo bora kwako mbele ya Mwenyezi Mungu kimalipo. Wa khairun amala, na ndiyo mategemeo bora mtu anakuwa nayo, nimewekesha kwa Allah. Ndiyo mategemeo bora unayo katika maisha kwamba nimewekesha kwa Allah. Hii riziki ambayo inaendelea ya mazuri unayoyatenda, ya mema unayoyatenda, ya sadaka unazozitoa, ya ihsani unazofanya, ya dawa unayoifanya, kusoma Qur'an, kufanya dhikri na mingineyo mengi unayoyafanya, ni riziki kwako isiyokatika, ni riziki kwako isiyokatika, kwa sababu kile ulichoweka huko kwa Allah hakiendi. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Allah anasema kile mlichoweka kwenu nyie kinakwisha, na kama hakikwisha nyie mtaondoka mnakiacha, lakini kile mlichompa Mwenyezi Mungu kiko milele na hakiondoki. Wa hadha an-naw'u min ar-rizqi mustamirun hatta ila ma ba'da al-haya. Hii aina ya riziki ndugu zangu Waislamu inaendelea kwa mwanadamu hata baada ya kufa kwake. Ile riziki kwake inaendelea kumnufaisha, inaendelea kumsaidia, inaendelea kumneemesha. Kwa minal musif, mambo yanayouma sasa na yanatuuma kabisa rohoni, anna julla ihtimami nnasi liyawma fi rizqi almaqtu'. Juhudi za watu leo, mchoko wa watu leo, kupigana kwenye maisha leo ni kwa ajili ya riziki inayokwisha. Hili inauma sana. Kasi zote tuko nazo maisha ni hii riziki inayokwisha. Hii riziki isiyokwisha haumuoni mtu kabisa. Mpe mtu kazi awahi kila siku saa 10 asubuhi ndio aje kazini, mshahara wake milioni 1. Wallahi hata kama hana usafiri atasikilizana na tasimeni, bwana, mimi kila siku kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kazi ya saa 10 ya usiku. Kwa hivyo wewe njoo kila siku saa 9:30 nichukue nipeleke kazini, tupande mshahara, nitakulipa kila mwisho wa mwezi pesa zako. Hata iwe namna gani, mvua inyeshe, kuwe baridi, kuwe joto, wallahi kila siku saa 10 kamili pale kazini atakuwa. Ili ya rizqun maqtu, kwenda kukimbizana na kitu ambacho pengine anaweza akakipokea leo na kesho inna lillahi, kabla hajala hata pesa moja. Ama rizqul ghairu almaqtu, ile riziki isiyokwisha ya Allah ambayo imejengeka kwenye mema, kwenye matendo ya kheri. Nani atajichosha? Nani atajipa muda? Nani atajitolea kudiriki kwenye hali kama hiyo? Wanakuwa ni watu wa kuhisabika. Hii ndio linasikitisha Waislamu. Lakini linalosikitisha la pili, baada ya kuwa watu wanakimbizana na riziki zinazokwisha, wanazitafuta zile riziki zinazokatika kwa njia yoyote ile, njia yoyote ile, akiamini kwamba hapa nitapata chochote, hajali min ayi tariqin atahu, hiyo riziki itamjia mjia gani, hiyo usiulizi. Akiiba kazi yako, akinyang'anya hajali, akifanya lolote lile yuko tayari afanye ile riziki aipate maskini, riziki ambayo Allah kisha kuandikia Sio kwa ule ujanja ambao unaufanya ndio kwamba eti riziki unaipata. Hapana, Allah ameshaandika. Kumbe itafute vizuri kwa njia alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasema Mtume alayhi salatu wassalam, lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Hakuna nafsi itakufa mpaka imemaliza riziki iliyoandikiwa na Allah. Mwokopeni Allah, tafuteni vizuri. Leo vijana wameingia kwenye nafasi ya kuuza miili yao kwa ajili ya riziki. Anauza mwili wake, ni kijana amejigeuza kuwa mwanamke, anaendewa na watu apate riziki. Leo watu wanawake wamejiuza miili yao ili wapate eti riziki. Leo watu wanafanya biashara haramu ili wapate riziki. Leo watu wanawaibia watu ili wapate riziki. Leo watu wanafanya mambo chungu nzima ili wapate riziki. Riziki gani hiyo unaikimbizana nayo kwa sura kama hiyo? Na lihali Mwenyezi Mungu ameisha kuandikia baidaa nakia, riziki nyeupe kabisa, utaipata kwa njia yoyote ile. Wamtegemee Allah jalla waala, halafu uone kwamba Mwenyezi Mungu hatakupa hiyo riziki. Lakini mnajua sababu, asirru fil arzaq. Waislamu, siri iko kwenye riziki na inawasumbua watu. Ni hadithi amepokea Imamu At-Tirmidhi na Imamu Ibn Majah, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, man kanat dunya hammahu, man kanat dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi wa farraqa alayhi shamla wa lam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutibat lahu wa man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu baina aynayhi, ja'ala Allahu ghinahu baina aynayhi wa jama'a lahu shamla wa atathu ar-rizq wa hiya raghima wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, mtu ambaye maisha pupa ya kuishi ndio itakuwa malengo yake, ndio itakuwa ndoto yake, pupa ya dunia ndio ndoto yake, huyu mtu ataishi duniani kwa shida. Allah atampa utajiri, lakini siku zote atakuwa maskini. Atayekuwa anaishi duniani kwa pupa ya dunia, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yake atamuonesha ufakiri. Hata anamiliki, wallahi utamuona maskini, anazo milioni 100 ndani, lakini atakuwa maskini mbele ya macho kwa sababu anajipima na mtu ana miliari nzima. Kwa hivyo kila siku atajiona ni muhitaji. Wallahi anaweza kuwa hata na njaa asinunui chakula, kwa sababu anakimbizana na mtu ambaye anamuona ana mamiliari, yeye ana milioni 100, milioni 200, hazitofanya yale yule anafanya. Kwa hivyo kila akitaka kumuiga yule anajiona yuko chini. Kwa hivyo siku zote ni maskini, ni mwenye kulia, siku zote atalia na hatopata kupata muda wa kupumzika, kwa sababu umaskini uko kwenye picha ya macho yake. Halafu la pili, Mwenyezi Mungu atamwadhibu kwayo, mipango yake Allah ataitawanyisha. Kusema akusanye kazi zake na akusanye mipango yake itamsumbua kutwa nzima mpaka inafika kulala hajitambui. Kama vile mchunga wa mbuzi akimkusanya mbuzi kule, mwingine kule, mwingine kule, anamaliza kazi yake iko tabani, na yeye huyo mtu atakuwa hivyo. Kisha hiyo dunia aliyekimbizana nayo haitojiwa isipokuwa kile kile che Mungu alimwandikia, na mchoko mwingi na tabu nyingi na shida nyingi na kulia sana na kujinyima sana, ndo yule yule habadiliki. Lakini mtu wa pili, Mtume akasema waman kanatil akhiratu hammahu, lakini yule mwingine ataishi, lakini mawazo yake makubwa ni kuelekea kwa Mola wake, kuelekea akhera, ndio mawazo yake makubwa. Allah kwanza, jaala Allahu ghinahu baina ainaihi, Allah atamjalia utajiri wake mbele ya macho yake.
Kile kidogo atachokipata mbele ya macho yake atakiona kikubwa. Kumbe akishapata kidogo anatulia mguja mwingine, anamtaja Mungu, yuko msikitini kwenye sala, yuko kwenye dhikri, yuko kwenye madarasa ya dini, yuko hivi, kwenye mambo ya kheri yote yuko, kwa sababu anahisi sina shida. Ule utajiri ya Mungu alimpa mdogo huko mkubwa mbele ya macho yake. La pili Mwenyezi Mungu atamneemesha kwalo, jamaa Allahu lahu shamla, mipango yake Mwenyezi Mungu ataiweka pamoja, dili zake Allah ataziweka fasi moja. Akitoka tu asubuhi, 1 2 3 amemaliza. Anabakia na muda wa kusoma Qur'ani, anabakia na muda wa kufanya dhikri, anabakia na muda wa kwenda kwenye darsa la dini, anabakia na muda wa kwenda kuwaona wagonjwa, anabakia na muda wa kukaa na wanasihi watu, anapata muda wa kutosha, kwa sababu Allah amemkusanyia mambo yake yamekuwa fasi moja. Kinyume na ule wa kwanza anataabika kwa sababu ya pupa yake. Na jambo la tatu, atatu dunya wa hiya raghima. Mtume anasema dunia hii itamjia na lihali hana shida nayo, lakini inamjia. Hii ndio siri kwenye riziki, ndugu zangu. Tuweke mategemeo kwa Allah baada ya kufanya sababu. Fanya sababu. Ukishafanya sababu, weka mategemeo kwa Allah, ndiye awe mwenye kukufanikishia. Lakini sisi leo zile sababu tumefanya ndio tunategemea maisha yetu hapo hapo. Unaona kwamba maisha yako yako kwa hiyo sababu, ikikosekana we haupo. Allah akatuacha na hizo sababu zetu na hazikuweza kutusaidia chochote. Matokeo yake ni dhiki na udhalili na shida na kulia na njaa ya kuendelea siku zote. Allah tulinde na hali kama hiyo. Kwa kumalizia, Mtume alayhi salatu wassalam alisema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Laiti nyie mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, angekupeni riski kama vile anavyowapa ndege. Wanatoka asubuhi ndege kwenye machicha yao, wanakwenda na matumbo yako wazi, hawana kitu, na wanaporudi jioni wanarudi wameshiba. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah li wa lakum. Ndugu zangu, katika dalili za kuonyesha kwamba sisi leo tumekwisha pigika kweli, kwa kuwa mbali kabisa na Mola wetu, tumepigika kiwango kikubwa kabisa, mpaka riziki alizotupa Mwenyezi Mungu hatuzithamini tena. Watu leo wanaunda mbinu zao kiujanja na mipango yao kiakili na ujanja, wakijua ndio kutafuta riziki. Waislamu, mbinu yote utaiunda ya haramu, mipango yote utaifanya ya haramu, ujanja wote utaifanya si wa halali, sio ujanja uliowekewa wewe utafute riziki. Riziki yako itafute kwa njia ya halali, kisha umtegemee Mwenyezi Mungu. Riziki utaipata kwa hali yoyote, wallahi. Farizqu la yaghibu an ahad talama kana ala qaidi alhaya. Waislamu, riziki ya mtu haimpotei mwenye nayo maadama tu ni mzima, na ile riziki iliambatana na uzima wake ataipata tu kwa njia yoyote. Abu Sa'id al-Khudri, anna min dha'fi al-yaqin, anna min dha'fi al-yaqin an tahmada Allah ala rizqi Allah wa an tadhummahum ala ma lam yatika Allah bihi fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris wala tarudduhu karahiyatu kari. Abu Sa'id al-Khudri alipokelea upokezi, baadhi wakapeleka moja kwa moja hadi kwa Mtume, wengine wakasema umesimama kwenye maneno yake kwamba katika udhaifu wa imani za watu ni kumkuta mtu leo anawashukuru watu kwenye riziki Mungu amempa. Mungu ndo alikupa, lakini unatamani kumlamba mtu miguu eti kwa sababu amekupa kitu fulani, amekupa cheo fulani kazini. Eh bwana, akuamrisha lolote lile, uko pamoja naye. Maadamu amekuinua akakupa cheo fulani, basi hutomsikia tena yoyote kinyume naye, hata kuamrishe maasi. La, hadha min shukri nnasi ala rizqi llah. Kwa kuwa amekupa cheo fulani ndio akuamrishe maasi ukatende.
Kwa kuwa amekujalia nafasi fulani ndio akuamrishe makosa ukatende? La, hii ni katika udhaifu wa imani, kuwaona watu leo wanawatukuza watu na kuwashukuru watu kwa kile Mungu amewaruzuku. Kama ulipewa poste fulani, Mungu ndo alikupa. Kumbe ukiamrishwa haramu ya kupingana na Allah, jua kwamba hii riziki hata ukiiacha hapa, Mwenyezi Mungu ataikupa pale. Na katika udhaifu wa imani ni mtu kukaa na wachafua watu kwenye riziki Mungu hajampa. Labda pengine alikwambia inshallah nje kesho utizame kama nitapata chochote. Hakujaliwa au amesahau. Mwenyezi Mungu hajataka ile riziki kuipata. Basi inakuwa ni tu. Ule mtu si mtu ule, afai ule ni mjipa, unaanza kumtukana, pengine Allah hakuandika ile riziki ipite kwake ije kwako. Riziki ya Mwenyezi Mungu hailetwi na nguvu ya mwenye kuwa na nguvu. Pupa ya kuikokota hakuna, na haiziwiliwi na chuki ya mwenye chuki. Allah akikuandikia riziki utaipata tu kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale wenye kuridhika na riziki Allah alituandikia. Kwa kumalizia, kisa kifupi sana. Baadhi wanakinasibisha kwa Umar ibn al-Khattab na wengine wanakinasibisha kwa Ali ibn Abi Talib. Almuhimu, makusudio, siku moja alitoka juu ya farasi wake akasimama sehemu hapakuwa mtu, alitaka kuingia sehemu kwa shida fulani, akaogopea kitako cha farasi kitaibiwa. Punde akamuona mtu mkulima anapita, akamwambia, vipi, unasemaje? Nichungie farasi wangu huyu mpaka nimalize shida zangu, nikitoka nitaku. Basi akakubali. Ye akaenda huko kwenye mambo yalikuwa amempeleka, akakawia. Alipokawia akaona nimemchelewesha ule mtu, kwa hivyo alaihi li lahu dinaran, nitampa dinari 2 zawadi kwa yeye kuchelewa muda wote, nia anayo rohoni. Alipokuja akakuta jamaa alikaa muda mrefu, akaona jamaa haji. Sasa hapa mimi nikiacha hii farasi hapa, hii kitako kitakwenda, na mimi nimeshachoka kwa kukichunga hapa. Sasa kuliko kichukuliwe na mtu mwingine, acha mimi niliyokuwa nachunga nikichukue farasi nimwache. Akanyakua kitako akaenda nacho jamaa. Alipokuja akakuta farasi yupo, lakini kitako hakuna. Subhanallah. Jamaa akaenda na kile kitako. Alipofika mbele kule akakutana na mtu. Eh bwana, hii kitako unauza? Ndio. Ngapi? Dinari 2. Ha, hizi hapa. Akampa dinari 2 na yeye akamwachia kitako, yeye akaendelea zake. Mwenye farasi alipokuja kupanda farasi wake, anakwenda na masikitiko, akamuona mtu anabeba kitako cha farasi. Eh bwana, nini? Eh, nimenunua muda tu hapa dinari 2. Kwa subhanallah, hiki ni cha kwangu, hiki kitako ni cha kwangu, na nilikuwa nimemwahidi kwa Allah dinari 2 halalan, lakini ona pupa yake imempelekea kuzipata dinari 2 kwa haramu. Na sisi tuko hivyo leo. Mwenyezi Mungu amekuahidi riziki ya halali, usubiri tu, lakini unakwepa pembeni, unaenda unapata milioni 10. Alhamdulillah, kumbe zile 10 ungezipata kwa halali kama ungesubiri. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wenye kutegemea kwake baada ya kufanya sababu zetu, kisha atuonyeshe njia nzuri ya kupitia katika maisha yetu.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma, ni TV njema yaelekezana kwa mema, inatoa mwanga vyema. Usikosi kufuatilia yanayozungumzwa ni yake jalia, ili moyo wako upate kutulia.